Well, time ya kupata Evening Light na Jolie, nadhani utakuwa unamfahamu kama ulikuwa ni mtu ambaye umekuwa ukiwafuatilia, ulikuwa ukifuatilia THT since way back. Jolie si jina geni sana kwako eh? Alikuwa na dada yake anaitwa Jessie Q au Jessica. Pia utakuwa unafahamu ukiwacheki kama mapacha, ukiwacheki kama mtu na mdogo, ukiwacheki wanafanana. Na lakini Mwenyezi Mungu akaweza kumchukua Jessica au Jessie Q ambaye ametangulia mbele za haki, lakini Jolie tunaye. Mimi nimetamani kufahamu vitu vingi sana, that's why nikapiga naye story, na leo kwenye Evening Light yupo hapa. Lakini moja kati ya vitu ambavyo nitamani kuvifahamu, amekuwa kimya kwa hapa karibuni. Nini ambacho Jolie kimefanya umekuwa kimya kwanza?
Ilikuwa ni maandalizi ya ngoma, lakini pia malezi ya mtoto wa Jessica, alafu pia ni maandalizi ya studio. Tuko tuna studio, kuna singeli sasa hivi zinaproduciwa kule Morogoro nyumbani, lakini pia ilikuwa ni kupumzika kidogo kama nilivyosema tangu mara ya kwanza, lakini tumerudi vizuri sasa hivi. Nimekuja na nyimbo mbili YouTube zinapatikana, na huo ndo ujio wangu mkubwa.
Tuwakumbushe tu wa Tanzania, kuna mtu akisikia Jessica, Jessica gani jamani, ndio huyu Jessica Q ambaye yani pacha yake, mdogo wake, damu yake, kila kitu chake. Mtoto anaendeleaje?
Mtoto anaendelea vizuri, yupo anaendelea vizuri kabisa. Yeah, ana miaka 4 sasa hivi.
Aisee, miaka inakimbia, juzi tu hapa.
Kimbia, yani tangu Ruge alivyokufa na Jessica kaenda pamoja, na kipindi hicho cha Dr. Mengi alikufa kwa pamoja, yeah.
Yeah,
Kwa hiyo ni miaka 4 sasa hivi. Na nimezoea, lakini sio sana, sio hadi nimepungua pungua kidogo.
naona na nitaka nikuulize hivyo, nini cha mno, mbona tumepungua mama?
Malezi, nimekuwa mama mdogo, lakini pia kule wanampelekaga hospitali na nini, mtoto wa Jessica bado hajaanza kukaa vizuri. Ila tunaendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Kuna hili jambo huenda leo tena leo tukalifanyia kazi. Kwa nini studio tuliamua kuipeleka Morogoro na si Dar, sehemu ambayo mtu kama umezoea, tunafahamu THT imekulea ukiwa papa mjini.
Yaani kule ni kama THT, tumetengeneza hadi stage, kuna stage ya kama ile na Saida Karoli tulikuwa tumeifanya ile. Kwa hiyo stage kama ile tupo kwenye ujenzi sasa hivi Morogoro, na ni nzuri, ipo kwenye maandalizi. Yeah.
Nimekusikia hapo unavyozungumzia studio ya Morogoro, unazungumzia swala la singeli. Kwa hiyo studio yako itakuwa inapiga singeli sana ama?
Kuna waimbaji wengi. Kuna waimbaji wengi wa kutosha, kuna wasanii wengi wakisikia Jolie kule Morogoro wanafurahia. Kwa hiyo niko na wasanii wengi, ni kama THT nisema ukweli. Ndio maana nimesema tunaandaa hadi na mambo ya stage na nini, vitu kama hivyo.
That's good. Sasa kilichokuleta leo mjengoni, tumekutana mjengoni, najua unafanya interviews tofauti tofauti. Nini hasa? Kuna project yoyote?
Kutoa nyimbo tu inaitwa Ni Wewe, nimetengenezana na Pomeka na producer ni Country Boy na director ni Jafet director. Nyimbo ya jina pia, ile jina ya gospel ndo nimekuja kushutia, kufanya shooting, niko maeneo ya Mikocheni. Kwa hiyo leo ni mambo ya kazi kazi.
Okay. Umemtamka Country Boy, Country Boy huyu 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 country au Country Boy?
Yeah, Country ameniandikia Ni Wewe mwanzo mwisho, na inapatikana YouTube kwa Jolie Official.
Okay.
Yeah, ni wewe tu, oh, oh, ni wewe tu, oh, ni wewe tu.
Ilikuwaje, ulimpata vipi Country?
Rooftop, kipengele cha rooftop tulikuwa tunatengeneza kazi, tunakesha, tunakaa asubuhi mpaka jioni nini. Kwa hiyo akaona nitengenezee nyimbo. Yeah, tulikuwa katika mambo ya maandalizi ya album na hivyo. Kwa hiyo sasa hivi ndio imetoka, ndio tunaendelea na
Ile hali ya kukata tamaa ambayo kuna kipindi ilikupitia saizi haipo tena.
ipo hivyo kidogo, lakini haipo. Sasa hivi niseme haipo, tutaweza tukaendelea vizuri moja kwa moja mpaka mtafurahi, niseme hivyo. Alafu kitu kingine sasa hivi kinachopita kwenye kichwa ni Mamiski na Karen, wadada THT wengi.
Of course ndio kizazi chako kile.
Ndio kizazi changu, kwa mtawasalimia siku hizo na watoto wawili wawili na nini. Hongera kwao na kina dada Nandi, kina Mawasama, nimewamisi sana hata kwenye game siku hizo hawatajitaji kwenye media kwa sababu ya mambo ya Instagram na vitu tofauti tofauti. Na hivyo, na nimesikia hata kuna swala za tuzo sio sanaa BASATA na nini.
Tuzo za TMA zile, Tanzania Music Awards.
Yeah, nimeziongelea vizuri kwa kwenye interview na ni vitu vizuri vinavyoendelea kwenye game. Kwa hiyo na support 100%, na huo ndio upendo wa muziki. Yeah.
Lakini inaonekana kama hamtafutani watoto wa kike. Yaani mpaka mje kama hivi kwenye media ndo mnatafutana Jolie.
Tunatafutana, naongea mara nyingi waga na chat na Nandi kuhusu kazi, nikitoa kazi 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 na nini, yeah, hivyo tu. Hapo hata hivyo ni kweli hatutafutani, tunasikia tu ana wasanii na msanii mpya sasa hivi sio anaitwa Yami, yeah.
Yeah, anaitwa Yami. Anaimba sana by the way.
Anaimba Baibuda, Baibuda kweli.
Chapa Baibuda moja mujarabu kabisa.
Kweli, yeah, ni hivyo.
Basi sawa, kwa yule ambaye anakutazama kupitia Clouds ya Clouds TV.
Afurahie kwanza kuniona, nimefurahi kuonekana kwa mara nyingine tena mwaka huu mpya 2023. Ninaitwa Jolie, napatikana kama Jolie Official YouTube, napatikana kama Jolie Tanzania Instagram. Na huyu unaniita Tei, ni mtangazaji wetu wa muda mrefu tangu nimesema napenda Clouds, nikasema huyu ni mwanaume wangu na hivyo. Nasalimia pia familia yake na Mkurugenzi wa accounts na referee.
Akina Ruge, akina Joseph, akina nani wote kwa ujumla.
Ya wote kina Mwana.
Sababu hii ni familia yako by the way.
THT familia yangu kina Boss Rehema na Samia na Saleh Gadau. Ndio familia yangu. Na kaka Keri na Mdai. Tuko pamoja.
Haina noma. Mimi nashukuru sana kwa time yako.
Asante sana tena, nimefurahi na kakaangu huko.
Poa mami.
Haya, asante.